Hey, na. Hakuna wa kufanana nawe, Mungu mkuu kama we. Hakuna wa kufanana nawe, Mungu mkuu kama we. Hakuna.
Hakuna wa kufanana nawe, Mungu mkuu kama we. Oh, hakuna wa kufanana nawe, Mungu mkuu kama we. Hakuna wa kufanana nawe, Mungu mkuu kama we.
Kwenda na muda wakati wa kufundisha na saa 5 kasoro tujitahidi, saa 5 kasoro tuwe tunajitahidi tuwe tunakuwa tumemaliza, kwa sababu muda mwingine wanashindwa kutoka hapo kwa sababu ya nili kusubiri watoto kwamba waingie ndipo mtumishi atoke. Kwa tujitahidi kwenda na muda kufundisha. Nashukuru, barikiwe sana. Tunakwenda kutoa sadaka, tuimba tenzi namba 26.
Enda kwako, kwako nakimbilia, ni wewe, ni wewe utoshaye movu, movu akinijia, yafiche, yafiche ubavuni mwangu amani ya mwenye kuniwezesha shari, shari wanikingia vitani, vitani wanitosha. Tutembelee leo, tutembelee, tutembelee leo, tutembelee, tutembelee, tutembelee Bwana, tutembelee, tutembelee katika ibada hii, tutembelee kwa uwepo wako Bwana, tutembelee, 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 tutembelee Bwana, tutembelee, tutembelee Bwana, tutembelee, tutembelee Bwana, tutembelee, tutembelee, tutembelee Bwana, tutembelee kwa Roho wako Bwana, tutembelee, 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 tutembelee,
Tutembelee ibadani hapa. Bwana Yesu Kristo, Mungu wetu mpenzi, ni kweli usipotutembelea hatuwezi. Usipotutembelea hatuna chochote tunachoweza kufanya.
Ndio maana tunakualika kwa wimbo huu, na mahali unapoalikwa huwa unashuka. Ulishuka, wewe atashuka kutoka mbinguni pamoja na mwaliko na sauti ya malaika mkuu na parapanda ya Mungu, nao waliokufa katika Kristo watafufuliwa kwanza. Kisha sisi tulio hai tuliosalia tutanyakuliwa pamoja nao katika mawingu ili tumlaki Bwana hewani, na hivyo tutakuwa pamoja na Bwana milele. Bwana ongeze baraka kusoma kwa neno lake. Basi tunaweza tukaketi. Wasalimu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Tunashukuru Mungu tena kwa neema yake tumekuwa mahali hapa. Tuliendee neno tu, tusikawie wala tusipoteze muda. Tuangalie kile ambacho kimetuleta hapa na tuombe Mungu atusaidie. Pale ulipokaa naomba uniombee, kama hautaniombea sitakufaidia. Omba moyoni moyoni, unasema Mungu msaidie ndugu yetu huko, asilete ya kwake, maana akileta ya kwake ninaharibikiwa, akileta ya kwake nitashindwa kuendelea. Amina, amina. Mungu atubariki sana. Si tuna furaha, tuna amani. Amina, amina. Ya wokovu ulionao unakupa qualification au vigezo vya kuwa na amani, vigezo vya kuwa na furaha. Ukikosa amani, ukikosa furaha, bado hujaokoka. Amina. Nataka nikwambie, haijalishi unapita maisha gani, haijalishi unapita kwenye vipindi gani, amani imewekwa kwa ajili yako. Mtu yeyote aliye na Mungu ana amani. Mtu yeyote aliye na Mungu maisha yake yana amani. Maisha yake yana furaha. Haijalishi anapita kwenye changamoto ya namna gani, inabidi uilazimishe furaha iwepo, kwa sababu usipokuwa na furaha, Ibilisi ataingiza ya kwake. Wakati ambapo una mawazo sana, wakati ambapo una shida sana, ndio wakati Ibilisi naye anaingia. Bwana Yesu atubariki. Amina. Kwa hiyo maisha tulionayo yanategemea furaha ulionayo. Amina, amina. Furaha inatoa makunyanzi. Bwana tubariki. Walimuuliza Mwinyi, Mwinyi vipi wewe ni mzee unatembea umeishi miaka 90? Akasema mimi nacheka.
Amina.
Waniudhi nacheka. Nina furaha wakati wote. Yaani sihangaishwi na ulimwengu huu. Bwana Yesu atubariki. Kwa hiyo na wewe ujumbe ulionao ukupe vigezo vya kuwa na furaha. Amina, amina. Bwana Yesu alisema amani niwapayo ninyi sio sawa na ulimwengu uwapayo. Amani ya Kristo ni tofauti na amani ambayo ulimwengu unakupa. Leo utakupenda, kesho utakuchukia. Kristo akikupenda amekupenda, akikuchagua amekuchagua, akikununua amekununua. Hajawahi kusema nilikosea, hapana, kwa sababu ahadi zake zimehakikishwa. Bwana Yesu atubariki. Amina. Kwa hiyo usije ukakaa ukasononeka ukadhikika na maisha haya ya kupita. Petro akasema tuishi kama wageni. Furaha yetu kuna mahali ilipo, imefichwa katika Kristo Yesu. Mambo hayaendi, furaha.
Amina.
Furahini katika Bwana siku zote. Nasema tena furahini. Mungu atubariki. Amina. Mambo ya kujinamia ni watu ambao hawana Mungu. Mtu akiwa hana Mungu atajinamia. Ni mtu anayejipigania, ni mtu anayejitafutia. Lakini ukiwa na Mungu, Mungu ni baba yako, Mungu ndiye anakuhudumia. Bwana Yesu atubariki. Shida iliingia wakati Adamu amekosana na Mungu. Amina. Wakati yuko Edeni, Mungu alikuwa anamshughulikia Adamu. Mungu alikuwa anamtembelea usiku kuangalia amelala vipi, kuangalia anapumua vipi. Bwana tubariki. Na wewe ukiwa na Mungu, Mungu atakutembelea. Bwana tubariki sana. Mungu atakuhudumia, atahakikisha mahitaji yote ambayo unayahitaji yanapatikana. Bwana Yesu atubariki. Sijawahi kuona mwenye haki amefanyaje? Amina. Wewe jitahidi wewe mwenye haki mbele zake. Nataka nikwambie hautaachwa. Hata mambo yanapinduka Bwana atusaidie. Amina. Msaada wangu unatoka wapi? Msaada wangu katika Bwana. Yeye ni ngao kwao hao wanaomkimbilia. Amina. Bwana Yesu atubariki. Na akasema kwamba mimi Mungu ninawafunga mshipi wa nguvu.
Amina.
Ninaifanya miguu yao kama kulungu, ninawaweka mahali pao pa juu. Bwana Yesu atubariki. Soma maandiko utapata ushindi. Soma Biblia utapata ushindi. Bwana Yesu atubariki. Hiki ni kitabu kimejaa ahadi tele, na mtu akijua ahadi za hapa haufi masikini. Bwana Yesu atubariki. Furaha ni yako, ushindi ni wako, nguvu ni yako. Bwana Yesu atubariki. Mtu yeyote aliye ndani ya Kristo Yesu, ushindi uko ndani yake. Hautafuti mahali pengine, hautafuti kwa jirani, hautafuti kwa bulldozer. Ushindi uko ndani yako. Haupo kwa nabii fulani, haupo kwa mchungaji fulani. Wewe kuwa ndani ya Kristo Yesu, ushindi uko ndani yako. Bwana Yesu atubariki. Mambo yote ambayo unaona ni changamoto, kwa Yesu sio changamoto. Wewe kwako ndio changamoto, kwangu ndio changamoto, kwa Bwana Yesu sio changamoto. Kwa Bwana Yesu ni kicheko. Amina, amina. Ndio maana Hana alipoambiwa na Eli kwamba Mungu akupe haja ya moyo wako, hatujaona kilio tena. Hajaona mtoto, lakini hakuna kilio kilichoendelea. Aliendelea kumtukuza Bwana. Baada ya kuhani ameniambia mtoto ni nani. Bwana Yesu atubariki. Ndio maana unaishi kwa yasiyoonekana. Yanayoonekana sio imani. Bwana tubariki. Yasiyoonekana ndio imani. Unaamini hapa hakuna njia, imani na kuonesha njia. Mungu atubariki. Tuna furaha, tusiwe watu wa huzuni. Bwana tubariki. Utajikunja uso, utazeeka kabla ya siku. Bwana tubariki. Tubariki. Ndio maana Mungu anakutwaa. Bwana tubariki sana. Kwa sasa kuna nyakuo ambazo tayari zimeshafanyika Agano la Kale. Bwana Yesu atubariki. Unyakuo haujaanza leo. Tukumbuke kwamba Agano la Kale ni kivuli cha Agano. Amina. Kwa Mungu kuonesha hivyo, alianza kuonesha kivuli kwanza Agano la Kale. Akamnyakua Henoko.
Amina.
Amina. Henoko alitwaliwa na Mungu. Henoko anamtafuta haonekani. Kumbe ametembea na Mungu, mahusiano yake na Mungu zaidi, akaona huyu mtu hafai kukaa hapa.
Amina.
Akamchukua. Mwanzo 5:24. Hiyo usisomi, andika wewe utasoma. Bwana tubariki. Amina, amina. Tukaja akamnyakua mwingine nani? Eliya.
Amina.
Amina. Mungu alituma gari la farasi likamnyakua Eliya, likamrudisha mahali ambako anastahili kukaa.
Amina.
Bwana Yesu atubariki sana. Amina, amina. Kwa kivuli kilianza wakati wa Agano la Kale. Kwa hiyo kwa Agano Jipya sasa ndipo kutimiliza kwenyewe kwa unyakuo huo ambao watakatifu wa Agano Jipya wanausubiri.
Amina.
Watakatifu wa Agano la Kale wameshanyakuliwa. Bwana tubariki. Amina. Kwenye Mathayo 27:51 walinyakuliwa hapo, walitolewa kaburini hapo, walishafufuliwa hapo. Bwana tubariki. Tusome. Amina. Mathayo 27:51. Inasema hivi: natazama pazia la hekalu likapasuka vipande viwili toka juu hata chini, nchi ikatetemeka, miamba ikapasuka. Aha.
Makaburi yakafunuka, ikainuka miili mingi ya watakatifu waliolala. Bwana Yesu atubariki. Ni kina Ibrahimu, ni kina Isaka, ni kina Yakobo, ndio waliinuka miili hiyo kutoka kaburini wakafufuka. Na maandiko yanasema baada ya kufufuka kwake wakaingia mji mtakatifu, wakawatokea wengi. Walipofufuka waliingia Yerusalemu. Bwana Yesu atubariki. Kwa hiyo watu walimuona tena nani? Ibrahimu. Watu walimuona tena nani? Sara. Watu walimuona tena nani? Isaka. Bwana Yesu atubariki sana. Huo ulikuwa ni ufufuo wa kwanza wa Agano Jipya. Sasa watakatifu wale waliolala wakainuliwa. Ndio maana Nabii anasema walipotolewa kule hakuna paradiso tena. Paradiso iliishia hapo. Mungu atubariki. Wewe sasa hivi ukilala unalala kiwango, unaenda kiwango cha 6.
Amina. Amina.
Bwana tubariki. Ndipo miili ya watakatifu ilipo.
Amina.
Napoteza.
Twende.
Kuna viwango 7.
Amina.
Amen. Tunavifahamu. Cha kwanza Achana na makanisa 7. Viwango. Kweli. Tutaviangalia.
Amina.
Bwana Yesu atubariki. Tutaviangalia. Kiwango cha hapa tunaishi kiwango cha ngapi? Au tuulizane hivi. Ayubu, kiwango cha ngapi tunaishi hapa? Hamna. Cha tatu. Si ndio? Dunia. Bwana Yesu atubariki. Dunia. Ni kwa nini shetani anapambana? Shetani mara ya kwanza alikuwa ni kiwango cha 7 cha umilele aliko Mungu. Mungu alimshusha chini akarudi kwenye kiwango cha muda. Kwa shetani anapambana kwa sababu ana muda. Mimi na wewe tunaishi kwa sababu tuna muda. Kwa sababu tuko kwenye dunia hii yenye muda.
Amina.
Bwana Yesu atubariki. Kwa tumeshuka kutoka, ndio maana akasema Yesu hakuvuka kiwango. Mimi na wewe tumevuka kiwango. Bwana Yesu atubariki sana. Mimi na wewe tumevuka kiwango, lakini Bwana Yesu hakuvuka kiwango. Mimi na wewe tupo katika huu mwili unaoharibika. Amina. Huu mwili ni wa kiwango cha hapa, cha duniani. Kuna mwili wa kimbinguni, ule ni mwili wa umilele, mwili usioharibika, mwili usiougua, mwili usioona magonjwa. Ndio maana mtu akikwambia amenyakuliwa na anaenda hospitalini, mcheke.
Yes.
Bwana tubariki. Inabidi awe na mwili mwingine, sio mwili huu wa kunywa Pepsi. Kule hautaona njaa.
Amina.
Bwana Yesu atubariki. Amina, amina. Kwa hayo sasa tutaangalia, ngoja tuendelee. Kwa walipofufuka hawa wazee wetu wa zamani, manabii wa zamani, watakatifu wa zamani, Bwana Yesu aliwatoa kule chini akapanda nao. Nabii anasema paradiso ikaondoka.
Amina.
Amina, amina. Kwa hayo tutaangalia siku nyingine. Mungu atupe neema, tutajifunza viwango 7 sasa. Amina, amina. Vipo. Sayansi ni kiwango.
Yes.
Amina, amina. Shetani ni kiwango. Kuzimu ni kiwango. Bwana tubariki. Kuzimu ni kiwango. Mbinguni ni kiwango. Bwana Yesu atubariki. Amina. Na mbinguni sio huko juu, ni hapa hapa. Wala usiwaze ni huko juu, ni hapa hapa. Bwana Yesu atubariki. Ni kubadilishwa kwa kiwango, ni kubadilishwa kwa mwili ule ambao unafanana na kule.
Amina.
Bwana Yesu atubariki. Amen. Ndio maana Yesu alipofufuka aliwaambia msiniguse.
Amina.
Sijatukuzwa bado. Acha nitukuzwe kwanza. Bwana Yesu atubariki. Mtu alinyakuliwa anapita hapa kwenye ukuta.
Amen.
Ni mwili wa kimbinguni. Mwili wa kimbinguni ni kama mchawi. Unajua si mchawi anapita popote.
Na Yesu anapita popote. Ndio mwili ambao unakuwa nao wewe. Bwana tubariki. Kwa hawa wanaokuambia kwamba tumeshanyakuliwa ni waongo, ni wavivu. Hawataki kuomba, hawataki kufunga, na shetani amewakamatia hapo, ni wavivu. Bwana Yesu atubariki. Amen. Aliwahi kutuambia Pastor Eric kwamba aliwahi kukutana na mtu wa namna hiyo.
Amina.
Na amemuitia baa. Anakunywa.
Amina.
Akamwambia, ni wewe mtu wa duniani unataka kuongea na mimi? Ngoja nishuke kwanza kutoka mbinguni ndio nije tuongee. Sasa mbinguni kuna bia, kuna safari. Bwana Yesu atubariki. Amina. Kwa hiyo walinyakuliwa. Amen. Kwa tusome ujumbe. Sasa sema ndugu yake anatulisha matango pori eti? Hapana, siwalishi matango pori. Watakatifu wa Agano la Kale wameenda mbele ya uwepo wake. Peponi imeondolewa. Na watakatifu wa Agano la Kale walipaa juu wakati wa sauti yake kuu, wakati alipopaza sauti na kutoa roho yake. Kwa sababu gani? Ile dhabihu, msamaha wa dhambi zao ambao walikuwa wameungojea, wakiamini ya kwamba huyo mwanakondoo mkamilifu alikuwa anakuja.
Amina.
Walikuwa wametoa dhabihu yule mwanakondoo, na wakati yeye alipokufa na kutoa roho yake, yeye alilia kwa sauti kuu, nao watakatifu wa Agano la Kale wakaamka.
Amina.
Amen. Bwana tubariki. Angalia ule mwaliko na ile sauti hapa, ni jambo lile lile wakati wa kuja kwake. Unaona, akatoa roho yake, na wakati alipofanya hivyo, ile dhabihu ikawa imekamilika, ndipo peponi kukawa tupu. Waliokuwepo walitoka. Bwana Yesu atubariki sana. Na wakati watakatifu wa Agano la Kale wakaja tena, wakatembea duniani, kisha wakaingia pamoja naye katika kunyakuliwa kwake. Ndio wakatimiza ile Zaburi, nadhani ni ya 20 na ngapi, ambayo mbingu ilipiga kelele ikasema, inukeni enyi malango ya milele, na inukeni. Aliteka mateka akawapa wanadamu vipawa, wakati watakatifu wa Agano la Kale walipoingia pamoja naye. Wakauliza, ni nani huyo? Bwana wa utukufu mwenye nguvu katika jeshi. Majeshi yenye nguvu haya hapa yanaingia yakitembea kiaskari. Yesu aliteka mateka, naye huyu hapa anakuja pamoja na watakatifu wa Agano la Kale, ndipo akaingia katika malango mapya kule juu na kusema, inukeni enyi malango ya milele, inukeni na mfalme wa utukufu apate kuingia.
Amen.
Sauti katoka upande wa ndani ikasema, ni nani huyu mfalme wa utukufu? Bwana hodari, Bwana hodari wa vita. Malango yakafunguka mara moja, ndipo Yesu aliyemshindi akateka mateka. Hao waliokuwa wamemwamini yeye, nalo neno lilikuwa limewajia. Hao hapo watakatifu wa Agano la Kale wamekaa pale wanangoja. Aliteka mateka, akapaa juu, akawachukua watakatifu wa Agano la Kale na kuingia huko hapo. Kunyakuliwa kumoja kumepita tayari.
Amen.
Bwana tubariki. Tunamwamini nabii. Amina. Kulifanyika hapa alipolia msalabani, pazia lilipopasuka kuonesha kwamba rehema imeingia, wakainuka pamoja naye. Mahali pengine pia anasema watu walianza kusema, huyo si ndio yule Sara, huyo si ndio yule Ibrahimu, huyo si ndio yule Isaka, na wakamuona kwenye mwili anatembea. Bwana Yesu atubariki sana. Amen. Amina, amina. Bwana Yesu atubariki.
Amen.
Kwa hiyo sasa kunyakuliwa kwa pili ndio huku ambako tunamsubiri Bwana.
Amina.
Bwana Yesu atubariki. Kunyakuliwa kwingine ndio huku ambako tunasubiri sasa. Sisi hapa tunasubiri unyakuo tena.
Amina.
Unyakuo ni kutwaliwa, sio unabaki hapa, unatwaliwa. Bwana Yesu atubariki. Amina.
Kuna watu kwa kuwa wanajua ni kubadilisha kiwango, yeye anaona ameshakabadilika. Hakuna aliyenyakuliwa anakula maharage mjini. Bwana Yesu atubariki. Niliwahi kwenda kuongea na Siloamu. Siloamu niliwahi kwenda kuwa na ushirika na wale watu. Bwana Yesu atubariki. Wanaamini wamenyakuliwa. Wanaamini hawako hapa chini. Wanaamini wao wanaishi utukufuni. Sasa nikamuuliza dada yangu, huko utukufuni hizi nyanya unamuuzia nani? Alikuwa anauza nyanya. Unamuuzia nani? Malaika nani unamuuzia hizi nyanya? Au unamuuzia Yakobo? Bwana Yesu atubariki. Amina. Kwa kukosa maarifa kunawaangamiza watu. Shukuru Mungu kwa ajili ya nabii. Bwana tubariki. Shukuru Mungu kwa ajili ya nabii.
Amen.
Amina. Tungekuwa humo. Na kuna watu wana nabii wako humo.
Yes.
Mungu atusaidie. Ndio ile yani kwamba kupitia mwenye haki unaharibikiwa. Amina. Ni watu wameharibikiwa. Na kuna ndugu yangu mmoja leo kuchukuliwa kwenye mafundisho hayo. Ndugu, tuko umilele kiroho kweli, tuko umilele. Bwana Yesu atubariki. Lakini kwenye umilele hatuendi na mwili huu. Kuna badiliko la mwili. Bwana atubariki.
Amina, amina.
Amina. Kumbuka Isaya anasema huko wataruka kama ndama, watoto watashika nyoka.
Amina.
Sasa hivi mwanao akishika nyoka ni dawa anahitaji. Aombewe. Amina. Nyoka ikituuma itawazuru kwa imani au mkimbize hospitali. Kwa sababu bado yuko kiwango cha mwili wa dhambi. Mungu atubariki. Amina. Kwa hiyo kunyakuliwa kwa kwingine tunakusubiri huku kwa sisi waaminio. Petro bado hajanyakuliwa. Paulo bado hajanyakuliwa. Ireneo hajanyakuliwa. Watakatifu wote wa agano bado hawajanyakuliwa. Mungu atubariki. Tangu Matendo ya Mitume hakuna unyakuo ule ambao umeshafanyika. Bado na nabii bado yupo kwenye mahali anasubiri sauti imuite. Aamke kutoka huko. Bwana atubariki. Kwa ndiko huko ambako tunakusubiri, ambako tumesoma kwenye Wathesalonike hii ambayo tumeisoma wa kwanza. Bwana Yesu atubariki. Amina, amina. Kuna mtu nimemwacha? Hapana, si ndio? Ujumbe huu wa unyakuo, paragrafu ya 170. Anasema hivi: angalia katika Agano la Kale, hao watakatifu wa Agano la Kale sasa, wakati kunyakuliwa huku kulipotukia kwa mara ya kwanza, angalia kifungu cha 50, ndio hiyo tuliyosoma. Sauti yake kuu iliwafufua watakatifu wa Agano la Kale, kama tu vile hasa ile sauti kuu ilivyomwamsha Yesu ama ilivyomwamsha Lazaro. Alikuwa anamaanisha Lazaro. Ilivyomwamsha Lazaro. Unaona, sauti kuu ilifufua. Na kwa pili kunatimizwa katika Wathesalonike wa kwanza mlango wa 4. Huyu wa pili amekosea. Wa pili hauna unyakuo. Bwana tubariki. Sasa kuna mwingine hapa anakuambia unamkosoa nabii. Hapana, tuna maarifa ya kuona.
Amina.
Amina. Kwa hiyo kwa pili kunatimizwa na mlango wa 4. Bwana Yesu atubariki. Hebu na tusome tu, tulisome hivi punde, tumepasoma katika dakika chache zilizopita. Mnaona? Hiyo ni Wathesalonike wa kwanza 4:12 mpaka 18. Huko ndiko kutakuwa ni kunyakuliwa kwa pili. Kunyakuliwa kwa pili kutakuwa ni kuhamishwa kwa bibi harusi.
Amina.
Amen. Tuko pamoja? Ambaye ananielewa aseme amina. Amina. Ukielewa piga amina yako.
Amina.
Usikae kimya. Utapitwa. Tembea na wingu. Bwana Yesu atubariki sana. Huko ndiko kuja kwa pili, kunyakuliwa kwa pili. Bwana tubariki. Kwa kwanza tunalo kulifanyika, kwa tuna kwa pili tena ambako Inabidi kufanyike ambapo ni bibi harusi wake ananyakuliwa, ni bibi harusi wake anachukuliwa kurudi nyumbani. Bwana atubariki. Na hapa hata kama amelala atanyakuliwa. Maandiko yanasema hatutamtangulia bibi harusi huyo aliyelala. Amina. Nataka mjue juu ya hao waliolala mauti, hatutawatangulia. Bwana tubariki. So itabidi bibi harusi afufuke kwanza, ndipo ambaye yuko hai anyakuliwe. Bwana Yesu atubariki. Amina. Kwa mtu akikwambia yuko kwenye unyakuo, muulize alifufuliwa yuko wapi? Ni logic hizo. Hakwambia kuoneshe wale, je, wameshatoka kaburini? Na tunatoka tunawaona physical.
Amina.
Amina. Hawaoni kimazingaombwe, ni mwili wa kawaida anaonekana. Yeye alimuona nani akwambie? Bwana Yesu atubariki. Amina, amina. Kwa hiyo kunyakuliwa, unyakuo ni kuja kwa Bwana tena. Ni kuja mara ya pili kwa Bwana.
Amina.
Amen. Yesu anakuja mara tatu. Wangapi tunafahamu hilo? Yesu amekuja duniani mara. Amen. Mara ya kwanza alikuja kufanya nini? Kukomboa, si ndio? Mungu awabariki sana. Soma Ufunuo 9:10. Ndio hiyo ilimleta mara ya kwanza kumtafuta bibi harusi wake, kumkomboa bibi harusi wake. Bwana Yesu atubariki. Amina. Akiwa na huduma kama mwana wa Adamu, Mungu nabii. Bwana Yesu atubariki. Mungu nabii. Ndio maana kabla hajamchukua bibi harusi wake, inabidi huduma ile irudie tena. Haleluya. Kile alichokifanya wakati ule ndicho anakifanya sasa. Mungu atubariki. Tuko pamoja. Alikuwa ni mwana wa Adamu, Mungu nabii, amekuja kudai, amekuja kuchukua, amekuja kukomboa, amekuja kufuta hati ya mashtaka. Wathesalonike anasema ameigongomelea msalabani. Amina. Bwana Yesu atubariki. Kwa hata ambaye alikuwa hastahili anastahili, aliyekuwa hafai anafaa, kupitia yeye anastahilishwa. Kuja kwake kwa kwanza huko. Akamaliza msalabani, yote imekwisha. Na alisema yote hati imefutwa, shida imefutwa. Ndio maana mtu atakayetambua kazi ya msalaba sio wa kawaida. Bwana Yesu atubariki. Ni kwa sababu hatujajua kazi ya msalaba. Ilimaliza kila shida ulionayo, ilimaliza kila tatizo ulilonalo, ilimaliza kila jaribu ulilonalo, ilimaliza kila ugonjwa ulionao. Bwana tubariki. Kazi ya msalaba ilimaliza kila kitu, haikuacha hata kimoja. Bwana tubariki. Ndio maana nabii anasema kama mambo yaeleweki, rudi Kalvari, anza upya Kalvari. Yaweza kuwa umeutazama msalaba tofauti. Bwana tubariki. Alitoa mfano, kuna mtu alikuwa amechora picha fulani ambayo ilikuwa inawashangaza watu. Ukiwa mbali huwezi kuielewa vizuri. Kadri ukisogea ndipo unazidi kuiona. Kadri unavyozidi kusogea ndipo unaona amechora nini huyu mchoraji. Kumbe amechora malaika wako pale. Bwana Yesu atubariki. Sasa ukiendelea kukaa mbali utaona huyo mtu amechora kitu cha ovyo. Ndipo utaona Ukristo ni wa ovyo. Ndipo utaona msalaba ni wa ovyo. Bwana Yesu atubariki. Ndipo utaona uaminio ni wa ovyo. Lakini kadri unazidi kusogea ndipo unaona faida za uaminio. Mungu atubariki. Tazama, ishi. Hapo ndipo utaona. Ndio maana uaminio sio ushabiki, narudia kuambia.
Amina.
Binafsi uone.
Amina.
Amen. Kuna wengine hawawezi kuona, wanaona ni ujumbe, hii ni dini ya kizamani.
Lakini ndio hiyo ambayo inakufikisha pale, ndio hiyo inayokuweka mahali pako, ndio hiyo inayokupa access ya kuingia mbinguni. Bwana tubariki.
Amina, amina.
Kuja kwa pili anakuja kufanyaje? Amina. Kuja kwa pili anakuja kunyakua. Sasa hapa kuja kwa pili kuna mkanganyiko mkubwa sana wa mafundisho kwenye kuja kwa pili. Ndio maana naomba kama unawaza mawazo yalete hapa. Kuna mkanganyiko. Ah, kumbe sina ubao. Basi sawa, haina shida. Kuna mkanganyiko kwenye kuja kwa pili. Amina. Kuna watu wanaamini Yesu ameshakuja tayari, lakini hawatuambii amekuja kujaje. Na mimi nasema ndiyo amekuja. Si ndio amekuja? Ni ndio yupo. Yupo. Kama hayupo ungekuwa ulimwenguni. Lakini amekuja kujaje? Amekuja kufanya nini? Anakuja akiwa katika muonekano gani? Ndiyo hiyo ambayo tunaangalia. Bwana atubariki sana. Kuna kuja na kuonekana kwa Bwana ni vitu viwili tofauti.
Amen. Yes. Amen.
Ninarudia tena. Kuna kuja kwa Bwana na kuonekana kwa Bwana. Kuja kuna lengo, kuonekana kuna lengo. Amina. Mtu asikutatanishe na mafundisho. Kuna mtu anasema lile wingu lililopigwa picha na malaika tunalifahamu hivi, tunayo picha hiyo hapa, ingekuwepo ningekuonesha. Anasema ni kuja kwa Bwana, ndio, simkatalii, ila ni lengo gani lilimleta? Kutoa agizo la kufunua mihuri saba. Bwana tubariki. Na ujumbe uliletwa na malaika
Amen.
saba. Bwana tubariki. Ndiyo, Bwana alikuja na agizo, nenda kafanye hivi, akaondoka na sayansi ikapiga picha. Bwana tubariki.
Amina, amina.
Na lile wingu linavyoonyeshwa leo halikupigwa picha hivyo, lilipigwa picha likiwa limegeuzwa. Ni mpaka kuna mtu alimwambia Branham, hivi umeshawahi kuigeuza hivi hiyo picha juu chini? Ndipo akaona imetengeneza mfano wa sura ya Kristo Yesu.
Amina, amina, amina.
Bwana tubariki. Amina. Ipo wewe, tusile muda. Bwana tubariki. Tutaiweka hapa, inabidi tuje tuiweke na yenyewe hapa. Amina, amina. Kwa ndugu zangu, sio mambo mageni, lakini tuna wazee wanaotaka kutuchanganya. Hatuchanganyikiwi, Mungu bado yuko hai. Amina. Mungu amchanganyi bibi harusi wake. Bwana Yesu atubariki. Kule ni kuja kwa Bwana, lakini ndio kulikuwa kuna sababu. Amen.
Amen.
Kuja kwa Bwana, amekuja katika umbo gani? Kwa sababu akija kunyakua, anakuja akiwa na umbo kama hili langu.
Amen.
Kama vile alivyokuwa hapa anatembea Galilaya, ndivyo atarudi kunyakua. Bwana tubariki.
Amina, amina, amina.
Haji katika mauzauza, anakuja kwa sababu kila jicho litamuona, na jicho ni wewe bibi harusi, ndiye utamuona. Ndio maana unyakuo ni jambo la siri kati ya mume na mke. Unyakuo utafanyika na watu wataendelea kwenda kanisani, haijalishi ni wana ujumbe, wataendelea kwenda kanisani. Bwana tubariki. Kanisa limeshatwaliwa, wanazidi na wanazidi kuhubiri, lakini ni wakati mafuta hakuna. Amina. Kuna mtu ananielewa?
Amen.
Kwa kuna kuja na kuonekana. Sasa hivi ni kuonekana kwa Bwana.
Amina, amina.
Sasa hivi wakati huu ni kuonekana kwa Bwana. Ndiyo amekuja, sikatai, yupo. Ndio maana anaonekana, anaonekana kupitia wewe, anaonekana kupitia mimi, lakini wakati anakuja, anakuja akiwa ni mume. Amen.
Bwana Yesu atubariki.
Amina, amina.
Hatujui siku wala saa, lakini nataka nikwambie bibi harusi anajua saa ya bwana wake. Bwana atubariki.
Amina, amina.
Amina. Ndiyo maana ni muunganiko wa siri kati ya bwana harusi wa kimbinguni na bibi harusi wa duniani, wa siri, sio wa wazi. Ndio maana unaishi sawasawa na matakwa ya bwana harusi wako ikiwa umeunganika. Amina.
Amina, amina, amina.
Mimi sielewi, nyinyi mniombee tu, haya mambo huwa sio yangu. Bwana tubariki. Sielewi Mungu anataka afanye nini. Mungu ndiye anajua shida zetu. Bwana tubariki sana. Mungu ndiye anajua shida zetu. Hebu ngoja tusome sasa jambo hilo kwanza. Tuangalie ujumbe mmoja hapa. Sije ukasema ndugu Eric umeyatoa wapi? Yapo, tuna mjumbe.
Amina.
Amina.
Amen.
Ya, Mungu ametupa neema ya kuwa na mjumbe. Uungu wa Yesu Kristo. Hapa ni kukuonesha. Sasa sikiliza, hizi jumbe zinakuonesha kuja mara tatu kwa Yesu. Mimi nisizisome, uziandike wewe kama utaziandika. Ni uungu wa Yesu Kristo, paragrafu ya 40. Utasoma hizo. Amen. Alafu kuna 63 03 21, 63 03 21 ujumbe paragrafu ya 210 utasoma. Kuna 64 08 02 paragrafu 375 utasoma. Kuja mara ya tatu ni anakuja kufanya nini? Kutawala pamoja na bibi harusi. Amina, amina. Anakuja na bibi harusi wake. Kuja kwa tatu, kuna dimensions nyingi hapo kwenye kuja kwa tatu. Atakuja bibi harusi, atakuja kupigana akiwa na majeshi ya, tutaona. Bwana atubariki. Nisingie huko. Nataka tuangalie kuja kwa Yesu. Akija sasa hivi yupo katika umbo la Roho Mtakatifu. Amina. Ndio maana nami nitakuwa ndani yenu. Amina. Ndio amekuja akiwa kama mwana wa Mungu tangu kizazi cha kwanza cha kanisa. Yesu yupo hapa. Yesu ndiye mjumbe wa vizazi vyote. Katika kile kinara cha taa, yeye ameshika nyota saba. Zile nyota saba ni manabii, nyota saba ni malaika saba wa makanisa saba. Bwana Yesu atubariki. Ufunuo hiyo. Amen. Yohana alimuona hivyo. Ameshika nyota saba. Na Biblia inasema zile nyota saba ni malaika saba wa yale makanisa saba. Bwana Yesu atubariki. Amina, amina. Sasa yote yalikuwa kwenye mkono wake. Tafsiri yake kuanzia mjumbe wa kwanza hakufanya kazi bila Yesu. Amen. Tangu Efeso mpaka Laodikia alikuwa ni Kristo akitembea juu ya vinara vya taa. Kila wakati na ujumbe wake, kila nyota na ujumbe wake. Ni Kristo anaendelea na ujumbe huo. Bwana Yesu atubariki. Hakukuwa na mawazo ya mwanadamu tena, alikuwa ni Kristo mwenyewe. Ndio maana hatuwadharau watu wa wakati wa Luther, ulikuwa ni ujumbe wao. Hatuwadharau wa Pentekoste, ulikuwa ni kipindi cha ujumbe wao. Na hapa katikati ndipo anainuka mtu anaitwa William Seymour, mwanzilishi wa ufufuo wa Azusa. Bwana tubariki. Ndio mwanzilishi wa ufufuo tena, kurudishwa kwa karama zililetwa na yule mtu William Seymour. Alikaa na kusanyiko ndani akaomba mpaka Roho wa Mungu akashuka. Unaposikia ufufuo wa Azusa umeletwa na watu wachache.
Yes.
Ufufuo wa Kiwelishi ni watu wachache. Ni watu ambao mtu alikuwa anakuja uso umerudi huku anageuzwa.
Amina.
Bwana Yesu atubariki.
Amina.
Ndio kurudishwa kwa karama tangu Pentekoste. Nakwambia hivi, tangu Aliposhuka Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu akaanza kushuka tena Azusa, katika wingi ule ule, katika nguvu zile zile, katika kufanya kazi vile vile. Ndio maana wao waliposhuka wakaanza vipawa, wakakomea kwenye vipawa. Ndio maana nabii anasema wana mkate nusu, sio kwamba wako bure, wana mkate nusu. Bwana Yesu atubariki. Mtu mwenye mkate nusu ni ana mkate, usimdharau, usimseme, ni wakati wake ule. Amen. Usimseme, mwache. Tusio waaminio wakorofi. Na maana nabii akasema hivi, unajua wana ujumbe wengi tumekuwa ni wa misingi. Ndio maana alisema ukimchukua mtu wa kimisingi ukamkutanisha na Upentekoste, huyu mtu anashusha milenia chini. Amen. Mtu wa misingi anajua mahali pake, lakini hana nguvu. Halafu Mpentekoste anajua, hajui mahali pake, lakini ana nguvu. Kwa akiunganisha haya yote mawili, huyu mtu sio wa kawaida. Ndio maana muamini ukitoka Pentekoste, endelea na Pentekoste, lakini badilika. Waaminio wanakuja kwenye waaminio, wanaacha kuomba, wanaacha kufunga. Nabii ameshatuombea. Nabii sio Bikira Maria. Bwana Yesu atubariki. Nabii sio Bikira Maria. Alishatuombea akamaliza. Omba ni uvivu. Bwana atubariki. Acha huo ni roho ya uvivu ikatae. Na akikutana mhubiri anakuambia hatuombi, mkimbie. Ukikaa kwenye kanisa ambalo haliombi likimbie. Sio ujumbe wa saa huo. Amina. Mwana ujumbe anaomba. Mwana ujumbe ni mwombaji. Mwana ujumbe anashusha mbingu chini. Bwana Yesu atubariki. Tunakaa kilegelege kwa sababu anatudanganya. Amen. Bwana Yesu atubariki sana. Amina, amina. Kwa hiyo leo ni anaonekana kupitia kanisa lake. Bwana Yesu atubariki. Watu wakitaka kumuona Yesu wanamuona kupitia wewe. Wanaziona kazi zake zikitendwa ndani yako. Baada ya kuziona kazi za Yesu zikirudi tena ndani ya kanisa. Bwana Yesu atubariki. Amina. Ndio maana bibi harusi wa kanisa anamdhihirisha Kristo leo. Kwa kanisa la ujumbe inabidi limuoneshe Kristo leo kupitia bibi harusi. Bwana Yesu atubariki. Amina, amina. Kwa ndio maana tukianza kutafuta sifa za bibi harusi wa Kristo tunakataana. Bwana atubariki. Si tunayajua mimi ni bibi harusi. Una vigezo? Sifa unazo za bibi harusi? Alicho mume ndicho alicho mke. Wewe ni bibi harusi neno. Amen. Kwa ikiwa mume ana nguvu na mke si ana nguvu, nguvu iko wapi? Si ndio hapo tunaanza kuonana, sana nayo. Sawa. Bwana Yesu atubariki. Hayo hayana maana. Kwa sababu mchungwa unazaa mchungwa. Mpapai unazaa mpapai. Na Yesu akasema hakuna mti mzuri unaozaa matunda mabaya. Sasa vipi wewe ni mzuri alafu unazaa matunda mabaya? Vipi wewe ni mparachichi unazaa mwembe? Tujiulize, wewe umepandikizwa? Bwana Yesu atubariki. Tukiona hivyo ni tafsiri mtu amepandikizwa huyu. Hapo sio mahali pake, kwa sababu hazai kile anachostahili kuzaa. Amen. Tusome nabii. Bwana Yesu atubariki sana. 620603. Uinjilisti wa wakati wa mwisho, paragrafu ya 50. Uinjilisti wa wakati wa mwisho, paragrafu ya 50. Nabii anasema hivi: jambo lile lile siku hizi unapoiona kazi yake sasa, tayari umeona na kushuhudia kule kuonekana kwa Bwana. Jamani, tuko pamoja?
Yake sasa tayari tumeona na kushuhudia kule kuonekana kwa Bwana. Alafu anasema sasa, kumbukeni, kuonekana na kuja ni maneno mawili tofauti. Kuonekana na kisha kuja. Sasa ni kuonekana, yani sasa hivi ni kuonekana.
Amina.
Amen. Jamani, kuna mtu unamwacha, usije ukapeperushwa na upepo wa mafundisho. Sasa ni kuonekana. Yeye tayari ameonekana katika siku hizi za mwisho, papa hapa pamoja nasi katika miaka michache iliyopita. Sasa ni ishara ya kuja kwake. Ni nini?
Ishara ya kuja kwake.
Amina. Aha. Yeye anaonekana katika kanisa lake katika umbo la Roho Mtakatifu.
Amina.
Katika umbo. Katika nini? Kwa akikwambia mtu Yesu amekuja, muulize katika umbo gani? Ndiyo amekuja. Ndiyo yupo, hatukatai. Lakini sasa hivi ni katika umbo la Roho. Bwana tubariki.
Amina.
Bado atatusumbua tena? Hapana, si ndio? Akionyesha ya kwamba ni yeye. Amen. Maana watu hawawezi kufanya mambo haya mnayomuona Roho Mtakatifu akifanya. Kwa hiyo huko ndiko kuonekana kwa Bwana. Sasa kumbukeni, imenenwa mahali pote pawili, kuonekana na kuja. Bwana Yesu atubariki. Amina, amina. Kwa sasa hivi anafanyaje? Anaonekana. Kazi nizifanyazo mimi nanyi mtafanyaje? Huko ni kuonekana kwake. Yesu anaonekana. Yesu anadhihirika kupitia kanisa lake. Yesu anajitambulisha kupitia kanisa lake. Amen. Kwa wewe unamuonesha Yesu, mimi namuonesha Yesu. Ndio maana wewe ni Yesu aliyevaa gauni, Bindugu ni Yesu aliyevaa suruali. Bwana tubariki sana. Amina, amina. Bwana Yesu atubariki. Tunamfurahia nabii. Amina. Tuangalie ujumbe mwingine 620521. Tunabadilisha mpango, tunaenda kwenye Kiingereza. 620521. Kushawishika kisha kuhusika. Paragraph ya kuonekana kwa Bwana ni sasa. Ni sasa. Bwana Yesu atubariki. Amina, amina. Ni sasa. Wakati anaonekana ndani ya watu wake, roho yake ikifanya kazi miongoni mwetu kuthibitisha ya kwamba ni yeye ndani yao. Bwana Yesu atubariki. Tunaelewana? Amina. Oh jamani. Anasema kuthibitisha ya kwamba ni yeye ndani yao akiwaandaa kwa ajili ya unyakuo, kwa ajili ya kuja kwa Bwana, kutwaliwa kwa bibi harusi. Bwana Yesu atubariki. Anawaandaa, ndio maana anaonekana akiwaandaa watu kwa ajili ya kuja kwake. Mungu atusaidie. Bwana Yesu atubariki. Mmechoka? Biblia inasema unaona kuonekana na kuja, hiyo ni sawa.
Amina.
Amina, amina. Anaruka kifungu cha 107, twende huku.
107 anasema, Petro anasema kwenye siku ya Pentecost, hiki ndicho, kama hiki sicho, nitajaribu kukishikilia hiki mpaka hicho kitakapokuja, kwa kuwa ninaamini hiki ndicho.
Amina, amina.
Amen. Nimeshawishika kwamba hii ni Injili, ni nguvu, ni madhihirisho ya kufufuka kwa kuonekana kwa Bwana Yesu ndani ya siku za mwisho. Nimeshawishika hii ni Injili, hii ni nguvu, ni madhihirisho ya kufufuka kwa kuonekana kwa Bwana Yesu katika siku ya mwisho, akilifanya kanisa tayari. Mnabarikiwa. Kuna mtu namwacha. Amen. Kwa mkanganyiko hapa unaishia leo. Wasikuchanganye, wasikwambie umeachwa. Haujaachwa, bado upo, bado anafanya kazi kupitia wewe, bado anajitambulisha kupitia wewe, haujaachwa. Amina. Bwana Yesu atubariki. Amina, amina. Tumshangilie Bwana wetu Yesu Kristo. Amen. 62 06 08 kung'ang'ania, na huu upo Kiingereza, paragrafu 246. Piga amina itoke ndani. Amen. Itoke ndani. Bwana atubariki.
Amina.
Achana na mambo ya ufanye. Achana nayo hayo. Toa amina. Piga kelele. Wewe ni mkombolewa.
Amina.
Bwana Yesu atubariki.
Amina.
Biblia inasema mahali alipokuwepo Yesu kulikuwa kuna makelele. Yesu yuko hapa katika umbo la neno, hataki wadhaifu. Piga amina ukimwelewa. Amina. Paragrafu 246. Bwana Yesu atubariki.
Amina.
Ndani. Amen. Ndio maana wewe ni kibebeo cha Yesu Kristo.
Amina. Amina.
Waibrania anasema sisi ni nyumba ya Mungu.
Amina.
Ni nyumba ya Yesu Kristo.
Amina.
Ni hekalu la Yesu Kristo.
Amina.
Bwana Yesu atubariki. Ndio maana inabidi ujivunie kuwa hekalu la Yesu Kristo.
Amina.
Kwa sababu unamtambulisha Yesu Kristo.
Amina.
Kwamba yule Yesu wa Galilaya leo yuko moyoni.
Amina.
Leo anaishi moyoni.
Amina.
Leo anatembea kwa sababu nimembeba ndani.
Amina.
Bwana tubariki.
Amina.
Hayuko tena Galilaya. Unamkosa Galilaya.
Amina.
Unamkosa Kapernaumu.
Amina.
Unamkosa Goligota. Unamkosa kaburini. Nimembeba ndani.
Amina.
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 Moyoni mwangu nimembeba Yesu. Nimebeba jina kubwa linalosifiwa na wengi. Pasa sasa.
Amen.
Amina. Bwana Yesu atubariki. Kwa hiyo inabidi uwe mwenye furaha.
Amina.
Amen. Kwa anasema tafuta utaona. Amen. Hapo ndipo mtajua mimi ni ndani ya Baba, Baba ndani yangu na mimi ndani yenu.
Amina.
Amen.
Amina.
Watawachukia, wakiwachukia hawachukii nyie, wananichukia mimi.
Amina.
Why? Niko ndani yenu.
Amina.
Amina, amina.
Bwana Yesu akubariki. Watawaudhi, wakiwaudhi hawawaudhi ninyi, wananiudhi mimi.
Amina.
Kwa nini? Niko ndani yenu.
Amina.
Yesu atubariki.
Amina.
Kwa ukiona unapigwa vita una Yesu.
Amina.
Kama huna au wapi? Vita ya nini? Wewe mwenyewe ni vita tosha hapo ukiwa huna. Bwana Yesu atubariki.
Amina.
Sasa nani atakupiga vita? Hayupo. Au wewe ni vita inayotembea. Mbebe huyo ndipo utajua. Mbebe huyo ndipo utaviona viboko. Mbebe huyo ndipo mwenye nyumba anakuambia usiombe kwa jina hili. Unaniharibia mambo yangu.
Amina.
Bwana akubariki. Mbebe huyo ndipo wale kazini wanakuuliza unatumia dawa gani?
Amina.
Mbona wewe hawakusemisemi? Unatembea na ulinzi. Amina. Anasema tafuta, utagundua kwamba hiyo ni sawa. Kuonekana na kuja ni vitu viwili tofauti.
Amina.
Kuonekana kwa Bwana ni sasa. Anaonekana miongoni mwa watu wake.
Amina.
Amina, amina. Tunamuona yeye katika kazi zake zile zile.
Amina.
Kuonekana ni Roho Mtakatifu.
Amina.
Ndiyo, kuonekana ni Roho Mtakatifu akifanya kazi zile zile.
Amina. Amina.
Amina. Ndio maana baada ya Branham kanisa linaendeleza kazi, ujumbe haujafa. Yesu tubariki. Hatuna maagizo kutoka kwenye makao makuu. Kanisa linaendeleza kazi ya Mungu. Bwana Yesu atubariki.
Amina.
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 Anasema lakini kuja itakuwa ni katika mwili wa nyama, physical being, kama huu nilionao, kama ule waliosulubisha, ndio anakuja na huo. Amen. Kwa akija anakuja kutwaa wa kwake, kutwaa bibi harusi wake. Amen. Ya wazee ukiona labda watasema huyu kijana amekosa ufunuo, sawa. Amen. Acha twende hivi hivi ili tusiingie kwenye shida, tukajikuta tunarudia tabia za kale. Tunarudia maisha ya kale, tunarudi kwenye zama za ujinga, wakati ujumbe umekuja kutupiga msasa.
Amina.